Mwaka 2020 mwezi wa pili nilienda DRC Congo, nikafungiwa kwa ajili ya corona. Mnakumbuka ya kwamba wakati ule wa Magufuli nchi zote zilifunga mipaka. Mimi nilikuwa nahubiri Kongo, nilikaa Kongo miezi miwili kwa sababu kulikuwa hakuna ndege, hakuna basi na hakuna njia ya kuja, kwa sababu corona ilikuwa ndio imeingia Afrika na ilitesa sana, kulikuwa hakuna usafiri. Nilipokaa DRC Congo miezi miwili, nikajiuliza makanisa yote imefungwa, tunawezaje kama corona itarudi tena au corona inaweza kusumbua, tunawezaje tukafikia watu tena? Ndipo Mungu alinipatia hii maono. Na nilitoka Kongo kwa ajili ya muujiza. Kulikuwa hakuna magari, kulikuwa hakuna magari kabisa, kulikuwa hakuna magari yoyote inayotusababisha kuja Dar es Salaam wala ndege. Lakini Mungu alinipatia muujiza wa kwanza, kwa sababu gari zilizokuwa zinapatikana kuja Tanzania zilikuwa ni lori ya mafuta, lori la mafuta. Mafuta, kuna maroli ya mafuta inatoka Dar es Salaam kwenda, nilikuwa sehemu inaitwa Bukavu Kongo. Na kule Kongo kulikuwa kuna lori la mafuta lilikuwa limeharibika miezi sita. Lilikuwa hilo lori limeharibika miezi 6 ya nyuma, na likawa ni driver alibaki kule, alina conductor. Baada ya kukaa kule mwezi wa 4, kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 4, nilipata driver wa ile lori akaniambia lori langu limepona na nimesikia umefungiwa na unataka kurudi Tanzania. Kwa hivyo akaniambia inabidi niwe conductor wa gari. Kumbuka mimi ni mhubiri. Kwa hiyo ibidi niache nguo zangu zote, nikaacha nguo zangu DRC Congo kwa sababu nikibeba mbegi tukiwa barabarani nitakamatwa katika mipaka. Kwa hiyo ilibidi niache mabegi na nguo zangu Kongo, halafu nikavaa nguo ya kawaida kama conductor. Nilipata siku 7 kutoka DRC Congo kuja Dar es Salaam ndani ya hiyo rodi la mafuta. Nilikamatwa mpaka wa Kongo, nikajieleza, nikaachiwa. Nikakamatwa Rwanda, nikaachiwa. Nikakamatwa kuingia Tanzania, nimeingilia wapi? Nikaachiwa kwa neema ya Mungu. Nilipofika hapa hiyo wiki waziri mkuu alikuwa ametangaza kila mtu anayetoka nje lazima awekwe karantini siku 14. Hivyo niliwekwa karantini katika nyumba za chuo pale Mlimani City siku 14. Nilipotoka nikapimwa, nikaambiwa sina corona. Kurudi nyumbani tu ndani ya wiki moja nikaumwa sana na kwenda hospitali TMJ hapa Dar es Salaam, nikaambiwa nina corona. Nililazwa siku 12 koma. Kuna baadhi ya vyombo vya habari vilitangaza nimekufa na nimezikwa na serikali, kwa sababu kipindi kile mtu akifa alikuwa haruhusiwi kuzikwa na watu wengi. Kwa hivyo nilipitia kipindi kigumu, lakini katika kukaa koma niliparalyze. Niliparalyze nikawa siwezi kutembea tena, nilikuwa natembea wheelchair. Na baadaye Yesu aliniponya, na hapo ndipo nilifikiria kama makanisa imefungwa mataifa mengine, pamoja na kwamba Tanzania haikufungiwa, mipaka imefungwa, tunawezaje kupeleka injili sawa sawa na kitabu cha Mathayo 28 18 19? Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa tutafanyaje kuwafikia mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu? Na corona imelete baria, imetuzuia. Ndipo Mungu alinipa maono ya kufungua hii TV. Hii maono ya TV ni maono Mungu alinipatia miaka 25 iliyopita, na imekuja kutimia baada ya miaka 25. Ni kama vile Mungu alimwambia Ibrahimu utapata mtoto, akakaa 25 years. After 25 akazaa Isaka. Ndivyo na mimi Mungu aliniambia atanipa TV, imekaa 25 years, na aliniambia TV hiyo itaenda duniani kote. Kwa hivyo TV ndio yenyewe hii. Sasa basi, nilipopona mambo ya corona, nikamuomba Mungu akanisaidia na nikapata usajili wa kimataifa wa kuweza kurusha TV yangu kimataifa. Kwa hivyo sasa kile nakifanya ni kuitambulisha, kwa sababu sasa hivi tunapatikana Tanzania nzima, tunapatikana mikoa yote, wilaya zote na vijiji vyote, kwa watu wote wanaotumia Ndishi la Azam. Ukienda another channel unatupata. Msaidizi wangu ataweza kueleza zaidi, lakini pia ukienda Suku Tanzania utaweza kutupata. Ukienda Suku Africa, mahali popote kuna ndishi la Suku utaweza kupata Urejesho TV ukienda another channel. Tanzania hatujafungua studio, studio tumefungua Nairobi, lakini kila nchi itakuwa na studio yake. Kila hapa kutakuwa na studio kwa ajili ya kupokea vipindi, matangazo kwa Watanzania, na ili pia tuweze kulipa kodi za serikali hapa Tanzania. Kwa hivyo kwa sasa hivi TV tunaitambulisha, alafu ndio tunailipia na tunafungua studio hapa jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa sasa studio za Urejesho TV, studio namba 1 iko Nairobi, Kenya. Studio namba 2 itakuwa Dar es Salaam. Studio namba 3 itakuwa Rwanda. Studio namba 4 itakuwa Burundi. Hivyo hivyo mpaka Kongo utakuwa na studio. Kwa hiyo utakuwa na studio namba 1 mpaka studio namba 7 kwanja nchi zote za East Africa kupitia hiki chombo. Kwa hivyo nimekuja mbele zenu kupitia vyombo vya habari. Wewe ambao unanitazama unaweza kuangalia Urejesho TV ukiwa duniani kote mahali popote ulipo. Ikifika mwezi wa 12 ndio tutakuwa na tamasha kubwa sana, na hilo tamasha litafanyika hapa kanisani au kiwanjani, ambao tamasha hilo litakuwa ni kutambulisha sasa ulimwengu. Tutakuwa tumeingia satellite, tunataka kuingia satellite 6 zile kubwa duniani, ili watu ambao wako Amerika, kama sasa hivi tunapatikana Canada, tuna washirika wetu ambao wako Canada na wanaona Urejesho TV, na hata sasa hizi wanatufuatilia kwa Canada kupitia Urejesho TV, kwa sababu zile ndekonda tunazitumia za huko Nigeria zinaenda mpaka Canada. Kwa hivyo niombe kabisa, unaweza ukasia ujumbe huu na watu mbalimbali, waambie watu wa mikoani, watu wa Tanzania, watu wa Kenya, watu wa Rwanda, watu wa Kongo, watu wa Burundi, South Sudan, watu wa Uganda, nchi zote zinasikia Kiswahili. Na wale wa Tanzania wanakaa South Africa tunapatikana, wale wa Tanzania wanakaa Amerika tunapatikana. Urejesho TV ni kwa ajili yenu. Na niseme TV hii, kuna TV nyingi. Sababu ya kufungua TV nimekwisha kuona pia ya kwamba kuna TV nyingi ambao wahubiri wanafungua wanaifanya TV binafsi. TV binafsi maana yake inatangaza huduma moja. Kama vile nimeita hizi TV za mtandao, maana yake sio binafsi. Ndio maana wamekuja kunitangazia. Ingekuwa ni binafsi angesema hapana, kama unatangaza chombo cha habari hatukutangazii. Lakini nawashukuru hizi mic unaziona hapa, hizi TV sio binafsi. Maana yake zinaingiliana na jamii na siko tayari kutangaza mwenzake.
Usisahau kusubscribe, kulike na